Wengine wanaita kabumbu, wengine wanaita soka, wengine wanaita ngoma, wengine wanaita ndimu. Ni football kimombo ukipenda, ndo mjadala leo ambao tutakuwa tunajadili, na si mjadala haswa, lakini tunaingia katika maisha ya huyu bwana Francis Oduor ambaye alikuwa mchezaji mahiri sana, anajulikana kama beki wa kupanda na kushuka katika Wako Wapi. Karibu sana.
Safi, poa sana.
Ehe, walikuwa nakuita the killer, lakini huna ngoma, ungekuja na kandanda kidogo uchapechape ili tujue kwamba tuko katika sport.
Aha. Ah, hakuna noma,
Wacha nifungue kifungo kidogo mpate hewa, manake masuala ya sport, au sio?
hakuna shida. Ah, poa.
Wasokujua wakujiweje bwana Francis?
Mimi naitwa Francis Oduor.
Kuna wengine walizaliwa jana.
Okay, mimi naitwa Francis Oduor. Mimi ni Mkenya, mimi Mjaluo, natoka Kisumu. Panaitwa Kisian.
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 Aha. Kisian pale Kisumu.
Kisiani Kisumu.
Aha, ulizaliwa mwaka gani? Kama unajua wanasport wa hawazeki, waweza kuwa nakuona hivyo kumbe umechapa kama 50 miaka.
Nilizaliwa 1971.
Aha. Ulizaliwa wapi, ukalelewa wapi na ukaingia wakati gani kwenye spoti?
Nilizaliwa Nairobi hapa Pumwani. Nilianza kucheza sport kama mdogo sana. Niko class 3 kwa shaanza kucheza mpira.
Je, unaona Wakenya wanakufahamu kama vile wewe ukisimama kama hapo watasema tumemwona superstar? Unahisi kwamba Wakenya wanakujua kama superstar ama unaweza pita tu mtaani na wajui huyu nani anapita?
Wanajua mimi ni superstar. Wananitambua nilikuwa mzuri. Wale wazee wa zamani wa sasa ndio wananipita juu wako waniona.
Na mtazamaji, ndo tunaanza, tunazidi kumjua Francis Oduor ambaye alichezea timu ya Harambee Stars hadi mwaka wa 96 akiwa anakumbuka vizuri. Alafu pia alikuwa kwa timu ya AFC Leopards ambao ni mashemeji wale wa Gor. Nataka ujadili pia wewe katika Twitter @Lofty Matambo, @KTN News, hashtag ni Wako Wapi ama KTN Leo Weekendi. Je, wamkumbukia nini mchezaji Francis Oduor? Je, wamkumbukia nini mchezaji Francis Oduor? Naam, hebu tuelezee nyota yako hii ilianza kung'aa wakati gani mpaka ukajipata kwenye hizi timu kubwa kubwa?
Ilianza kama mtoto mdogo, nilikuwa nacheza under 21, under 16, nilikuwa Sony. Nilikuwa na 19 years, nikachaguliwa na Jerry Saura ya kuja under 21 Nairobi. Hapo ndo nyota yangu ilianza kutambulika. Nikacheza under 21, under 21 tukaenda Senegal 91. Then hiyo ikachenjiwa ikakuwa national team. Bado nikabaki hapo hapo, nikacheza over 10 years. Hapo ndo nyota yangu ilionekania.
Aha. Na wachezaji kandanda wanajulikana kama watu waliotulia sana kuzungumza, si wepesi sana kujitoa na kutaka kujulikana katika hadhara za watu. Pia uko katika hiyo hali ama ni kwa nini huwa wako hivyo wengi?
Ilikuwa hivyo juu ya frustration. Saa ingine unaweza jificha, lakini ifai ujifiche, unajua ujitokeze watu wajue wewe ni nani. Hata mimi ilinipatia shida sana nilikuwa nyumbani. Baada ya mpira nilienda nyumbani nikakaa. So ndo roho yangu ikarudi tena, nikarudi kwa maana ya mpira. Nilikuwa nishasahau maana ya mpira, nilikuwa nimewacha.
Umesema uko na umri gani sasa hii bwana Franco?
1971.
Ndio ulizaliwa?
Yeah.
Aha. 1971 pale ndo mwaka ambao ulizaliwa, kwa hivyo uko na 56 hivi. Sawa.
Mimi ni mzee, ni vile nafanya mazoezi.
Mzee, sawa sawa. Kwa hivyo hebu tuelezee wakati wenu hiyo miaka ya 80 na 90, kandanda ilikuwa ukipatiwa nambari moja nambari moja, ikiwa unacheza position 4 ni 4, lakini wewe ni mmoja wa wale ambao walianza kuwa wa kutangatanga uwanja mzima mpaka ukaitwa beki wa kupanda na kushuka.
Ndiyo, kweli. Ni 4.
Kwa nini uliamua vile?
Okay, nikianza mpira mimi nilikuwa goalkeeper. Nishika mpira tena nikawacha, nikaenda kuwa stopper. Jerry Saura akanichange ikakuwa fullback. So sasa kupanda na kushuka hii nilikuwa nimezoeaga. Nilikuwa napenda mazoezi. Sikuwa na hata mazoezi kuanzia Monday to Friday. Na kabla hiyo natoka asubuhi naenda road work peke yangu. Hiyo ndio ilikuwa nizisha nikakuwa mzuri. Nilikuwa na pumzi ya kwenda na kurudi.
Kuliko wale wenzako pale uwanjani.
Yeah.
Kwa hivyo ulikuwa unaenda zaidi, unajituma zaidi katika mazoezi.
Zaidi yao. Kweli.
Mbona jina Kila?
Kila juu kwa maana mimi nilikuwa nawaua watu. Juu mpira haiwezi isha kabla sijafunga. Kwa hivyo na wakili, nilikuwa napenda kuchapa bunduki chini. Nilikuwa nawaua.
Hebu nikumbushe yale mabao mengi kabisa ulifunga labda kwa mechi moja ndio tujue kweli ni Kila ama ni mbwembwe tu.
Mimi kwanza nilikuwa defender, lakini nilikuwa Niki ama alishindia bao 5 peke yake. Na mimi nilikuwa natoka nyuma nafunga, napiga penalty nafunga. Kwanza hakuna goalkeeper alishika penalty yangu.
Hakuna.
Hakuna hii Kenya yote.
Ehe.
Nilipiga zile enzi za kucheza mpira.
Mpaka sasa hii ama zilikuwa zile enzi?
Sasa hivi wanaweza shika juu mimi ni mzee.
Mhm. Mm. Kuna wakati ambapo ulikuja, nafikiri ilikuwa ni kikombe kile cha Moi Golden Cup, FC ikaja ikafunga Gor. Ilikuwa matata kule nyumbani.
Oh, hiyo
Kwa nini watu wa nyumbani walisema wewe unatupinga na wewe ni mtu wetu?
ilikuwa Moi Golden, mimi nilikuwa captain wa FC, tulikuwa tunacheza Nyayo Stadium. Ilikuwa kona, ball kukuja nika head ikaingia. So ilikuwa Matarani home. Waletea babangu shida sana Wajaluo.
Baba akapata shida.
Akapata shida nyumbani.
Mhm.
Lakini ilikuwa tushawafunga.
Kwa nini ilikuwa shida pale?
Shida juu si shemeji hafai kufunga Wajaluo, lakini hiyo ni hali ya mpira.
Shemegi hafai kufunga shemegi. Eh. Ehe.
Lakini hiyo ilikuwa kazi yangu, nilifanya kazi yangu vile inatakikana.
Naam. Hebu tuzungumzie Harambee Stars. Kwa nini ule wakati ilikuwa wachezaji wengi wa Harambee Stars wanatoka hizi timu mbili, labda FC Leopards ama Gor na Tusker, ule wakati ilikuwa inajulikana kama Rwenzori.
Nzuri, eh.
Kwa nini walikuwa wachezaji wanatoka zile timu mbili ama ile ya tatu peke yake?
Juu wamezoea pressure. Ukiwa Gor na FC lazima must win, Tusker pia must win.
Mm.
Sasa timu zingine zilikuwa za kusindikizana tu. Ilikuwa sawa watu hudumu watatu wakiunganishwa inakuwa kitu kimoja, inakuwa kitu kizuri sana.
Mm.
Lakini pia usahau Mumias pia ilikuwa, Rivatex pia ilikuwa wachezaji wa national team.
Mhm. Wote wale walikuwa wanachukuliwa kama wachezaji vile vile.
Nakumbuka Nyachok, nakumbuka Alfayo Odongo, nakumbuka Nicky Hama, Mgata, wote wako bado.
Naam. Mm. Na ulijipataje wewe katika timu ya kandanda na ulipoteuliwa kuingia pale kwa mwaka gani, ulijihisi vipi timu ya taifa ya kandanda?
Nisikia ya taifa kwanza niliingia tukienda Senegal, tukafungwa huko, ikakuwa wale wazee wachujwe. Kuchujwa si wadogo tukabaki. Huko Senegal sikucheza hata mpira moja. Nilikuwa kwa bench, nilienda tu.
Ulienda tu? Aha.
Sikucheza hata mpira moja, ilikuwa na warm lakini naambiwa nikae chini.
Eh.
So tukirudi wakarudishwa Oman. Si tukabaki watoto.
Mm.
Sasa hapo ndo tukaaminiwa si national team, sasa tukabaki hapo.
Mhm. Mm.
Kasikia nimefurahi juu nimetoka mbali Kisumu mpaka huku.
Mhm. Na ukadumu mpaka wakati gani pale?
Nikadumu mpaka nilidumu kama miaka 9 10 hivi.
Mhm.
Kutoka 91 mpaka uzeeni sasa.
Mpaka uzeeni. Nakumbuka hebu kabla nikuulize hili swali, kuna bwana fulani hapa kutoka Kisii nafikiri anataka kuuliza swali. Peter, hujambo?
Ah, jambo ndugu yangu.
Umechangamka sana kwenye laini, sema.
Ah, niko sawa, najua na katika kipindi kama mgeni wa leo kama huyo Francis Oduor, huwa mimi ni shabiki shugu sana katika station yenu ya KTN, na vile nimeangalia nimeona Francis Oduor amekuja kwa wakati uliofaa ili kuzungumzia mambo ya kandanda.
Eh. Naam. Eh.
Sasa mimi ningemwambia hivi, najua Francis Oduor alikuwa anacheza mpira na alikuwa anatufurahisha sana.
Ehe. Ehe.
Sasa mimi nataka kumuuliza wakati huu huwa anataka serikali mfanyie nini ama huwa anafanya kazi gani wakati huu?
Naam. Mm.
Na kama mchezaji wa yule wa zamani anaweza kulinganisha wachezaji wa kisasa na wale wa zamani, huwa mchezo wao uko juu ama uko chini kidogo?
Mhm. Mhm.
Naam, mimi nimempa kongole kwa sababu amefika studio.
Mhm.
Namwombea mema yeye, tuendelee kuzidi awe akitupatia mawaidha katika nchi yetu ya Kenya na wachezaji wale wanaochipuka kwa wakati huu.
Asante sana, salimia watu wa Kisii na mkule matoke mkisaza. Asante. Haya.
Asante, nashukuru.
Haya.
Okay, kwa sahi mimi ni coach wa Wazito, mimi ni assistant coach wa Wazito.
Mjibu hebu.
Najivunia kuwa assistant coach, ndo naanza coaching kidogo.
Mhm.
Kwa Kenya ni uchungu sana ukikufa ndo nakushughulikia. Ukiwa mgonjwa nakushughulikia. Saa hii kuna mmoja wetu mgonjwa, yani mmoja wa wachezaji wetu mgonjwa yuko hospitali.
Mm.
Leo nimesema mwingine alikufa. Utaona wanachangia, lakini saa ile mtu mzima umsaidie, hawezi msaidia.
Mm.
So ni kwamba wachukue vile Tanzania, Uganda iko.
Naam.
Wa former players ni watu wa muhimu sana kwa hii Kenya.
Mm.
Jua wadogo pia watapitia vile tumepitia, ndio watapita tu hivyo hivyo. Maisha ya wachezaji itakuwa tu hivyo.
Huyu jamaa ameuliza ulinganishe enzi zenu na sasa, kandanda ya panda ama ya shuka?
Oh. Saa hii naweza shuka juu zamani tulikuwa tunajituma, kuwa na gym, tunajibeba wenyewe, tunafanya road work. Sasa hivi kama mtoto akimbie anakwambia Arsenal sijui nini, so mpira inashuka.
Mm. So sasa hii watu wasipo Fanywa hivi hata zoezi hawaendi kwa bidii.
Inakuwa shida sana.
Nyinyi mlikuwa hamjali hapa, kwa mwajituma tu.
Si hatukuwa tunajali maana ya pesa, ni kujituma tu.
Kipesa pia ni mzuri bwana we. Siku hizi watu wanakula vizuri kuliko enzi zenu.
Pesa ni mzuri. Hata mimi naombea mema, pesa ni mzuri lakini wajilinde. Wajilinde sana.
Yeah.
Unaweza pata ikaponyoka kwa shida kwako.
Naam. Alipokuja kocha huyu Reinhard Fabisch kuchukua timu ya taifa kandanda Harambee Stars mwishoni mwa mwaka 1996 nikikumbuka, wewe ulikuwa miongoni mwa wale ambao walitemwa, mkasemekana eti mmezeeka.
Harambee. Okay.
Akina Michael Okoth pale ndo baadhi ya wale wachache na kina Vincent ndio walichukuliwa.
Hapo kweli. Hapo naweza kubali juu
Ulihisi vipi? Ulikasirika?
nilikasirika juu tulikuwa toka
Kabla ujibu, wacha Alocha kuulize, labda tutaambatana na hilo swali. Alocha kutoka Kisumu, hujambo?
Halo.
Ehe.
Ya, mimi Alois kutoka Nyatike.
Sema nasi katika Wako Wapi?
Ah, pande ya Victoria huko Nyatike.
Victoria mwacheza mpira huko mwa wa samaki.
Ah, tunacheza mpira na samaki pia tunafuga.
Aya, uliza swali Oduor huyu.
Ah, kuna swali lakini nimeshukuru huyo jamaa ametembelea KBC, KTN.
Umempenda sana.
Ah, asante sana ndugu wangu.
Shukrani, endelea kutazama Wako Wapi kwenye KTN News. Naam. Ulikasirika kwa kutemwa pale eti umezeeka, kina Mike wakabaki.
Nilikasirika juu wakina Eric Mutego walikuwa wazee wangu. Wakina Michael Okoth walikuwa wazee, mimi nilikuwa mdogo. Lakini sasa vile alitupata, tulikuwa tumetoka Senegal tukakuja kwenda Eastern Central. Hapo ndo alitukatia. Wakina Otamax wakuja, wakina Musutino wakiingia kwa ndege tukienda, hapo ndo tukapata shida. So alibeba kwa hao watu wazee, lakini mimi nilikuwa bado mdogo. Juu naanza mpira kama mimi mdogo.
Naam.
Lakini nilikasirika, lakini yote sawa.
Kwa nini alikuonea basi?
Aliniona juu sasa alihesabu kwa wale wazee. Juu alichukua passport zetu, mimi nilikuwa ndo naenda 28 years.
Naam.
Lakini bado nilikuwa na nguvu. Tena akakuja akaniita, nikakataa kuenda.
Akakuita kwa nini?
Juu aliambiwa fullback kwa kupanda hakuna Kenya hii. Rudisha Oduor, ni moja tu huyu ulifukuza huyu ndio rudisha yeye.
Kenya hii ni mmoja tu, beki wa kupanda na kushuka, na wewe ukaringa.
Sasa ikakuwa sasa mimi siwezi enda.
Kwa nini sasa?
Juu nilikuwa nimekasirika. Tena umri ilikuwa ishaenda.
James Mureithi anasema I can't forget the headed goals he scored while playing for AFC Leopards. Asante sana kwenye Twitter. Je, wamkumbukia nini huyu jamaa Francis Oduor, mchezaji balaa kabisa? Anasema Terezia, anasema namkumbuka sana tu, alikuwa mchezaji mzuri. Sikuamini sana wewe Terezia, za kwa enzi ulikuwa huangalie mpira. Maanake wamesema tu ndio namkumbuka. Kennedy Onyango anasema hebu mtazame bwana, yuko na Lofty Matambo huyu bwana Francis Oduor katika KTN News. Asante sana. Anasema huyo alikuwa beki mkali sana, combination yake na Musa Otieno ilikuwa balaa. Kwa Stars alikuwa pamoja na Zebedio Otieno, Zedekia Otieno na Paulo Cheng.
Tena.
Wakumbuka hawa?
Nawakumbuka hao.
Wako wapi sasa wa jamaa?
Zedekia ni coach wa Posta Rangers. Paul Ochieng naye sijui anafanya nini kwa biashara.
Naam. Hapo hapo kwa wako wapi?
Nani?
Sasa siku hizi uko wapi?
Siku hizi sasa mimi ni assistant coach Wazito. Wazito ni timu moja ya familia, timu nzuri. Unaona hata nguo tumevaa hizi.
Naona wazito tu.
Wazito kila kitu ni zito. Tuko daraja la pili, next year tunaingia league. Last year kidogo tulifumble kidogo, tupata msiba tukianza league.
Naam.
Ndio ikatetemesha wachezaji kidogo. Tukienda kumaliza league tukakua vizuri. Sasa this time naye tunataka kuwa tuende kwa ligi ya Kenya hii.
Kuna wakati taarifa ziliandikwa kwamba ulikuwa umesambaratika, umefilisika mpaka ukaanza kufanya kazi katika mashamba ya maua.
Okay.
Je, ni ukweli ulikuwa umesambaratika, uliinuka ama bado unatetereka tetereka?
Ni kweli juu nilikuwa nimetoka sasa nimeacha mpira nimeenda kufanya kazi.
Naam.
So ile violence kutokea, nilikuwa ni manager kwa farm.
97, 98, 2007.
Nilikuwa Sha agency, mimi ni manager. So baada ya vita nikarudi nyumbani. Nilikuwa frustrated, nyumba yangu ilichomwa. Lakini singeweza sema, singekuwa refugee na mimi ni Mkenya, nikatoroka nikaenda tu kwetu.
Naam. Ukajipanga.
Nikajipanga nyumbani kidogo ndo nikarudi sasa mpira.
Kwa hivyo ile iliregesha vipi maisha yako nyuma na pia kipawa chako na azma yako ya kuendeleza kandanda?
Nirudisha nyuma sana juu niliona hapo ndo sasa nilikuwa nimewacha mpira, sitaki maana mpira, niende kwa kazi, nifanye kazi at least niendelee maisha. Na hiyo saa kutokea yangu ikakufa, nikarudi nyumbani. Juu babangu bado mzima, mamangu mzima, nikarudi kwao. Sasa sikuwa nataka maana ya mpira kabisa. Ndio sasa siku moja kuja Ubare, alikuwa kocha Wazito, akaniambia Oduor, kuja unisaidie.
Naam.
Solomon chairman wetu akaniambia kuja tusaidiane na kujua ulikuwa mchezaji mzuri, kuja ujishikilie hapa.
Ndio Mungu anibariki hapo, ndo sasa mimi ndio amepata course mingi za coaching. Sasa mimi najivunia na course ya coaching.
Naam.
Amefundisha watu wengi kwenda mashule, watu wazito wengi wanaenda ma college. Ni timu nzuri, ina future mzuri.
Kwa hivyo hujuti kuwa mwanakandanda, umerudi pahali ulipokuwa unataka.
Ah, sijuti sasa. Nimerudi mahali nilikuwa sasa, nilikuwa nataka hapo sasa, nataka kupikia hapo. Sasa kwa assistant nataka kuwa head coach. Pia na uwezo.
Naam, asante sana. Nakuombea uwe paka kocha wa taifa.
Sawa, asante sana.
Jamaa ambaye unakumbuka beki wa kupanda na kushuka kila kuja ukile hao watu ambao wanababaisha timu yetu Harambee Stars.
Hakuna shida.
Asante sana Francis Oduor, ndio tumalizia hapo.
Safi sana mkuu. Poa.
Ama uko na neno la mwisho kwa wanakandanda, makochi nchini Kenya, wasimamizi?
Nasema tu wasimamizi wa Kenya waangalie wachezaji. Si mzuri. Mchezaji sasa anacheza mpira akishamaliza anakuwa useless.
Naam.
Pia umefanyia wengine, pia wadogo tuwafanyia same same. Lazima tuungane, si mafoma na wa junior, tuendeleze mpira ya Kenya mbele.
Naam.
Hatuko mbaya, lakini inshallah Mwenyezi Mungu.
Naam.
Ni hayo tu.
Asante sana, ndo maneno ya mwisho ya Francis Oduor ambaye alikuwa mchezaji wa mpira kandanda katika timu ya Harambee Stars miaka ya 90 na vile vile AFC Leopards, akisema jameni, wasimamizi wa kandanda tusiwafanye wachezaji kuwa gogo, likivusha basi halina maana. Tunamalizia hapo kwa sasa. Nimekuwa wako Lofty Matambo kutoka mida ya saa 1. Shukrani za dhati kwa kuweza kutazama Wako Wapi. Tuungane tena hapo kesho Jumapili katika taarifa za KTN Leo Weekend, nikiwa naendelea kumshikilia kiti chake Bi Mary Kilobi. Asante sana, endelea kutazama KTN News.